Heri halisi Yesu ni wangu, yeye mchunga, mimi ni wake. Heri yakini yote ni heri, roho na moyo zimeokoka. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamuona uko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamuona uko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Sasa naweza kumsifu Yesu na roho yangu inafurahi. Mimi si kitu mbele ya Mungu, bali ni heri na mshukuru. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu kweli hata milele, na nitamuona uko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Tunamshukuru Mungu, tunapata kibali na sisi ya kuwa tena hapa ili kuweza kulizungumza neno lake katika mchana au jioni ya leo. Na kabla ya mambo yote tutaenda kuomba. Mungu ni Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa sababu umenipatia wakati mzuri wa kuweza kulizungumza neno lako, kulitafakari pamoja na kondoo zako, pamoja na watumishi wengine ambaye sasa watakuwa makini kutusikia na kutusikiliza. Ndio maana tunaomba, sisi hatujue kitu, lakini wewe unajua zaidi, na wewe ukisema watu watakusikia. Tunaomba rehema zako kutoka damu ya Yesu ituoshe na kututakasa, ili tuwe vyombo vya kufaa katika huduma na kazi yako ipate kuhudumiwa sawa na kutaka kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Ndiyo, tunashukuru sana. Pasipo kuponda nyakati zetu, tutaenda kusoma kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 3 kifungo yake ya kwanza. Nitasoma kwa urefu ili kwanza nitafakari kwa pamoja tu. Sura yake ya 3 Kutoka, Obedi yake ya kwanza hadi 9. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi Musa alikuwa akichunga kondoo za Yetro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaongoza kundi nyuma ya jangwa, akakuja kwa mlima wa Mungu kwa Horebu. 2. Malaika ya Bwana akaonekana kwake katika ulimi wa moto kati ya kijiti. Akaangalia, tazama, na tazama, kijiti kiliwaka kwa moto, lakini kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nigeuke sasa nione kitu kikubwa hiki, kwa nini kijiti hiki hakiteketei? 4. Na wakati Bwana alipoona ya kama aligeuka kwa kuona, Mungu akamuita toka kati ya kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi ni hapa. 5. Akasema, usikaribie hapa, ondosha viatu vyako toka miguu yako, maana pahali unaposimama ni nchi takatifu. 6. Akasema tena, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kutazama Mungu. 7. Bwana akasema, hakika nimeona teso la watu wangu walio katika Misri, na nimesikia kilio chao kwa ajili ya wasimamizi wao wa utumwa, maana ninajua mateso yao. 8. Na nimeshuka kuwaponyesha toka mkono wa Wamisri na kuwapandisha toka nchi ile hata nchi nzuri na kubwa, hata nchi inayojaa maziwa na asali, hata pahali pa Mkanaani na Mhiti na Muamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. 9, na ndiyo mwisho. Na sasa tazama, kilio cha wana wa Israeli kimefika kwangu, na tena nimeona mateso ambayo Wamisri wanawatesa nayo. Amen. Ni kweli tumeisha kusoma neno la Mungu.
Na lazima tutafakari katika andiko hili, somo ambalo tunahitaji kuzungumza katika mchana wa leo au katika jioni ya leo. Nimemshukuru Mungu kupata wakati tena ya kuzungumza neno, maana sikufikiri kupata hii wakati leo. Nilipotayarishwa na admini nikafikia jioni nianza kusikia malaria na nipiga asubuhi nikashindwa kabisa la kufanya, lakini Bwana asifiwe, sababu saizi za saa 9 majira ya saa 10 nimesikia mwili umepata nguvu ili nifanye kazi ya Mungu. Na tumeisha soma kwa urefu na kitabu tumekiandika tayari, kimeshawekwa pale, kila mmoja ataisoma kwa taratibu, lakini niko napenda tuzungumuze neno ambalo linasema Mungu amesikia kilio chako na ameona mateso yako. Teme yetu ni ukombozi. Na kama teme ni ukombozi, neno la siku ambalo tumelitoa ndani ya ukombozi ni Mungu amesikia kilio chako na ameona mateso yako. Hapana mtu ambaye anaweza kukombolewa asipoteswa, asipolia. Ikiwa mtu analia, mtu amefungwa, mtu iko katika majeraha makubwa, mtu iko katika hatari, huyu ameomba wokovu kutoka mikono ya Mungu ili kusaidia maisha yake, kumhudumia. Wanayekombolewa ni watu waliye katika hali ya hatari, hali ya kukata tamaa, hali ya kujaribiwa, hali ya kukosa usalama na kukosa amani. Lazima wahitaji ukombozi kwa Mungu. Na katika ile njia kuhitaji ukombozi lazima kuko maprosedure, kuna njia ambayo tunaweza kuzitumia ili kwamba tufikie ukombozi. Na ndio maana nasema ya kwamba Mungu amesikia kilio chako na amesikia, ameona mateso yako. Historia si kigeni kwa Wakristo na watumishi wengi, sitaenda kwa mengi ili kuenda na ponda nyakati. Musa alizalika hivi, alifanya hivi, mengi sana umeshafundishwa kuhusu maisha ya Musa na kufikia ukombozi ya wana wa Israeli, lakini nitasema kwa machache. Mungu ambaye ni baba kwetu, Mungu ambaye ametuumba sisi, Mungu anayegawa mipaka, Mungu anayejua utaratibu ya makabila na asili ya makabila, Mungu aliye juu ya nchi zote, amemtokea Musa siku moja alipokuwa akichunga kundi la kondoo za mkwewe. Baada ya kukimbia Misri, mahali alipoacha amehua Mumisri mmoja na kumficha ndani ya mchanga, Mungu akafuatana na maisha yake, na mahali alipokimbilia alienda kukutana na Mungu, akajikuta tayari kwa mlima ambao alikuwa ameelekeza na kuenda na kikundi cha kondoo, muti kijiti cha moto kisiki kinaanza kuwaka, kiko kinatoa zile flames za moto, moto imewaka, lakini kijiti chenyewe hakiteketei. Haikutosha ili kwamba kijiti tu kiwake moto, lazima ndani ya kile kijiti mlikuweko sauti. Hata kama tunaweza kuingia katika majira magumu, hata kama wingu linaweza kufungwa ili kwamba watu wasione nje, lazima sauti haitafichwa. Hivi mimi niko hapa kwenye mic, ninapanda kwenye podiumu, niko ndani ya hospitali, lakini sauti ya Mungu haiwezi kufungwa. Na ndio maana wadimini wamenipa zamu kila mara kuhudumia. Kwa nini wasingeacha kusema kama hapana, yule iko garde malade haiwezi kuwa na wakati ya kufundisha? Sababu sauti haifungwaki. Ikiwa katika moto lazima sauti isikike. Mtu hata akiwa katika hali ya kukata tamaa, lazima sauti ya Mungu itatoka pale. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, admini Papa Nehemia kwa kutusaidia tena nyakati, hata kama ni muda mgumu, lakini lazima sauti ya Mungu isikike. Bwana akajitokeza kwa Musa, anasema Musa, Musa, sababu yeye alihitaji kuangalia nyuma. Alipoona kijiti kinawaka moto akiteketee, anasema acha nigeuke nyuma niangalie hii ajabu ambayo imefanyika. Na katika ile ajabu sauti imetoka, Musa, Musa, vua viatu vyako, kwa sababu mahali hapa ambapo umekanyaga, mahali hapa ambapo umekanyaga ni mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kila mahali hapiko patakatifu. Musa alitembea huku, anatembea kule, anatembea kule, yaani vilima nyingi alivipitia kulisha. Wale ambao wamehusika kulisha makundi ya manyama hawashiriki tu kilima moja, lazima wanaenda huku, hapa pameisha mayani, pamezorota, wameenda kilima kingine. Lakini siku alipoingia katika ule mlima wa Bwana, mlima mtakatifu, Lazima aone matokeo ambayo iliweza kushangaza ulimwengu, kushangaza maisha yake na kuwa historia. Hata mwingine bado hajafunuliwaka kuona kile alichokiona siku alipofika mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Musa akaitika, mimi ni hapa Bwana. Wakati alipoanza kusikia ile sauti ya Mungu akaogopa. Musa akaanza kuogopa, na Biblia yangu nasema akahitaji kuficha uso wake ili asionekane au asione Mungu, kwa sababu neno lingine nasema mimi ni Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Niko nahitaji kukuambia kitu kimoja Musa. Mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kutazama Mungu. Bwana akaendelea kusema naye, hakika nimeona teso la watu wangu walio katika Misri, nimesikia kilio chao kwa ajili ya wasimamizi wao wasimamizi wao watumwa, maana ninajua mateso yao na nimeshuka kuwaponyesha toka mkono wa Wamisri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kutoka katika hali mbaya lazima kutumia sauti. Sauti iko katika njia mbili. Kuna mtu anaweza kutoa sauti ili kwamba kuita, kulalimika, na mwingine huenda kutoa sauti katika kulia. Ndugu zangu muje, nimeshindiliwa na kitu fulani hapa. Watu wamekuja ili wakusaidie na kuponya maisha yako. Musa, Mungu alipomwambia, anamwambia lazima uende kumuona Farao, uende kuzungumuza na Farao. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Nimesikia kilio cha watu wangu huko Misri, nimeona mateso mazito ya watu wangu. Sasa nimeshuka ili kuwaponyesha na kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, katika ukombozi lazima watu walie, lazima watu walalimike, lazima watu wasi, kwa sababu pana machungu. Hivi ninavyosema hapa, Kongo mzima hakuna aliye na amani, aliye na salama, anayelala katika hali ya kujifurahisha, lakini amefikiri tu Mungu afanye ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesikia kilio chako. Mungu ameona mateso yako. Mungu amesikia kulia kwangu. Mungu ameona mateso yangu. Hakuna mkongomani anayeishi kwa muda huu ana furaha. Kile kilichopitia Israeli kwa Misri, kupigwa fimbo, kupigwa na kuunguzwa na moto, kubeba briki ambazo zilikuwa zimetoka kwa furu ambazo hazijapola na kuziweka kwa kichwa, hakuna kujali thamani ya maisha ya mtu. Ndiyo aina ambayo imefikia sasa wana wa Kongo, na hii mateso imepanda katika mbingu. Ndipo Mungu amesema sasa hivi, nimesikia mateso, nimesikia kulia, sasa nimeshuka ili kuwaponyesha. Ukombozi haiko jambo rahisi. Ukombozi inahitaji endurance, imani, kujua kama Mungu yuko na anaweza kufanya nini. Lakini wakati watu wanaweza kutoa matumaini, wamekata tamaa, wamejiburudisha, wamefikiri mengi, wameona kama Mungu ameweza kushindwa. Hapa tunaenda mbali na mkono wa Mungu kuona ni mgumu kwetu. Mungu iko naona mateso yako. Mungu iko nasikia kilio chako. Wengi wameacha nyumba zao ambao walikuwa wamejivuna, wamekimbilia nafasi nyingine. Ndugu zetu wa Goma, ndugu zetu wa Uvira, wengi wako Kalemi. Hivi niko nasema hapa, wengi wameacha nafasi zao mahali walipokuwa na heshima, wameanza kupanga nyumba, lakini na hawajue siku gani watatoka katika maisha ya kulipia nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuwa tumemlaumu Mungu na kusema mengi, lakini bado hatujajua njia ili kwamba tufikie wokovu, kukombolewa. Wanafunzi ndani ya chombo walikuwa wametembea pamoja na Yesu. Siku moja bahari ikataka kuonyesha unjanja, mapepo ikawatembelea. Mapepo haikujua thamani ya mwana wa Mungu, mapepo haikujua thamani ya Kristo, na kama Yesu yuko ndani ya mtumbo, kama Yesu yuko ndani ya chombo, lakini ikahitaji kutikisa. Yesu akabakia amelala, amepumzika. Alipotulia, wanafunzi wakaanza kulalamika, tumekufa, tumekufa, tumekufa.
Lakini walipoendelea kulalamika, haikuwapa tu wokovu, haikuwapa tu kukombolewa, haikuwapa tu kupona, lakini kitu kilichofikia malengo ya kuwasaidia ilikuwa ni kumtikisa sasa, kumwamsha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mateso inapofika lazima kumwamsha Yesu. Aliposimama wanamwambia Mwalimu, Rabi, maana hivi hauone kama tuko katika hatari ya kufa? Yesu amesimama, ana neno ambalo alisema, anasema enyi ninyi walio na imani ndogo, kwa nini mmeshindwa kuamini? Yaani walishindwa kuona presence ya Mungu ndani ya chombo, walishindwa kuona kama wana nani ndani ya chombo. Acha nitakupa ufunuo. Sisi ni watumishi wa Mungu, sisi ni umbo la Mungu. Taifa la Kongo Mungu amelitaka na amejenga madhabahu yake. Sasa hautajua chanzo cha mateso ikiwa kama Mungu asipowafungulia macho, asiwafungulia macho ya kiroho kuwaonesha siri na mwelekeo wa mateso. Hata kama tunaweza kulia, ikiwa kama haujajua siri ya mateso, hapo utakuwa umemlaumu Mungu wakati wote. Acha muda umesogea tu, lakini wewe umwamshe Mungu, amsha Yesu aliye karibu yako ili kwamba ufikie malengo. Tuna matatizo sisi, si kwamba ile ambayo unaiona katika macho ya mwili. Mungu alichagua ili nchi ili kwamba aijengee madhabahu ya kiroho, ili kwamba afanye pandikizo la nyota, kutoa nguvu za uamsho, kuhubiri ulimwenguni mzima. Na ikiwa kama hiki kitu kimeenda kupandwa, kimejengewa madhabahu yake ndani ya Kongo, lazima wale waliokichunga na wakisubiri mapema wakifanyie kazi kukipambanisha. Shetani naye pia ana haja ya kuijengea madhabahu yake Kongo. Sasa hii madhabahu mbili, wakati hii moja inahitaji kujengwa na ingine inahitaji kujengwa, lazima ilete vitu ambavyo vitashangaza. Kwa taarifa yako, kuko kitu kenye Mungu atakifanya kitashangaza hata umoja wa wazungu. Sisi ambaye tuko hai katika imani tunajua Mungu ametupeleka wapi na tuko tunaenda katika wingu gani. Lakini asante kwa Mungu, sababu ogopa kujichafua katika muda huu, maana wakati ambao utakuja ni miujiza ambayo itafanyika. Hata kama wingu linaweza kuchafuka, watumishi wa Mungu wataishi. Wale ambao wamemtumikia Mungu kwa kweli na wale ambao wana ahadi na Mungu lazima watasimama, na baada ya wingu kubwa lazima mamlaka ya Mungu ya kupindukia ishuke na kwenda na ubiri katika dunia mzima. Nguvu za uamsho zimeandaliwa kwa wale wanayeteswa hata sasa. Ndio maana umejiuliza, kwa nini tumekosa amani? Kwa nini tumeteswa? Kwa nini tumeangamizwa? Kwa nini tumeuawa? Mumebeba kitu kikubwa, mumebeba madhabahu ya Mungu, mumejengewa kitu kikubwa kinachoshinda ufahamu na akili zenu. Si kwamba tu kwa hali ya dhahabu mnayojua, si kwamba tu kwa mali katika udongo, si kwamba mengine mengine mengine, lakini pia majengo ya Mungu kiroho ni vita ambayo imepambanisha kila ule mkongomani mahali alipo, maana Mungu amefanya kitu kikubwa ambacho macho yenu haioni. Lazima watu waende. Tunafikiri shetani iko na haja naye pia kuijenga madhabahu yake, taifa ambalo Mungu ameliandaa kufanya nalo kazi na kutimiza mapenzi yake katika muda wa vipindi vya uamsho ambao vitahudumia nchi nzima na dunia mzima, kuitangaza habari yake juu ya uwezo wake. Wale wanayesumbua wakunje magoti kesho, waamini Mungu ambaye ametoka huko Kongo kuwahubiri katika nguvu za kupindukia. Wanayeandaliwa njoo wewe, wanayeandaliwa njoo mimi, wanaandaliwa njoo yule mwingine. Lazima tukimbie dhambi, tujiepushe, tusimame katika imani. Wale wanayejitahidi kuomba waombe sana. Hata ukiwa nyumbani usiache, hata kama muda wa kukusanyika haupo, wewe kaa na mke wako na watoto wako, mnaomba hata nyumbani. Hata kama wengine hawatembea wapate muda, mnaomba nyumbani. Mwambie Mungu, tunasubiri mapenzi yako kufanyika, na ulinde wale wasiye na hatia katika jangwa. Shetani aliona mpango wa Mungu mapema, akajenga madhabahu yake Kongo. Na ikiwa madhabahu imejengwa, lazima sacrifice iwe itoke mingi sana, lazima damu ivue ili kuijenga madhabahu ya shetani. Sasa Mungu aliye na mpango tokea mapema anaona hii sacrifice, lazima apindue, aharibishe hii meza na maskani hii kuijenga madhabahu ya kimungu. Sasa ni vita vikubwa ambavyo kwa imani yako hautavivumilia, lazima utalia.
Na wakati unapolia kama mtu aliye na haki, lazima ukombozi ushuke. Ndio maana anasema mimi nimesikia maombi, nimesikia kilio cha wana wa Israeli katika Misri, nimeona mateso yao, sasa nimeshuka ili kuwakomboa. Mungu wetu yuko naye, ameshuka ili kutukomboa. Usiogope, usione kama Mungu ametuacha, usione kama Mungu ametupungukia. Tunaye Mungu ambaye amesema nasi, lakini anahitaji tu imani kujua kile alichokisema, ikiwa mmekiweka katika misingi, katika matumaini, katika matumizi. Kuna wengine hata leo nikiwauliza Mungu alikuwa amezungumza na nini nini katika huduma za maombi kuhusu dalili ya nchi, hawatakuambia kitu, sababu wameshapoteza. Buku za unabii hazisomwe tena, haziangaliwi tena. Mungu alisemaka nini? Inakuwa ni kulalamika, tunakufa, tunakufa, tunakufa. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Imani isimame. Ukiwa mmoja, piga magoti, unaomba. Hata kama hatua za vita zinaweza kuingia, wewe bakia tu ndani ya nyumba yako, uko unapiga magoti. Kama ni kifo Mungu aliandaa, wewe utapita mwai, hata ukuwe mseti juu utakufa na huko mzamo. Lakini ambia tu Mungu, asante sababu nimemaliza mwendo, asante sababu hii muda umefika juu ya maisha yangu, lakini hawa wanayebakia, onesha utukufu wako ndani yao, ili kwamba wakufanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu, bado hajapungukiaka wale wanayemtegemea. Ukiona ndugu zetu hapa Danieli naye katika pango la simba alipostakiwa akazingiziwa mengi ambayo yeye hakuyafanya, lakini kama alivyomtumania Mungu wake, Mungu hakumwacha, alimuondoa katika pango la simba. Mfalme mwenyewe akafika, anaanza kulia, alikuwa na huzuni ya kumpoteza mtu wa Mungu ambaye alijua maisha yake kindani. Akasema, Mungu ambaye unamtumikia lazima atakuponya, atakuokoa toka pango la simba. Lakini aliposimama kwa umbali, anamuita Danieli, Danieli. Danieli akaitika, na uishi milele mfalme, niko hapa, niko hapa, sina kosa na mtu na sina kosa na wewe, sijakosea Mungu na sijakosea watu. Mungu akalinda maisha ya Danieli, lakini simba walimuona kama wameona pesa, waliona kama wameona jiwe imewafikia. Hata kama zoruba inuke namna gani, Mungu anajua kile atakachokifanya juu ya maisha yako. Amesikia maombi yako, amesikia kilio chako na ameyaona mateso yako. Vijana watatu, Shadraki, Meshaki na Abednego, nao walipita katika mtihani mkubwa. Ona, kuteswa, kupata magumu sio kufa, lakini ni mtihani. Kongo mumeingia katika mtihani na manchi zingine, maana unapoona mtihani si kwamba Kongo tu, lakini itapiga mahali pengine ambao na utaisikilia kwa mbali. Linaweza kuanza kwetu, lakini halitaishia kwetu. Huu mtihani Mungu hajaufanya sababu ufe, lakini Mungu anajua kwa nini aulete, na utasimama kwa neno gani wakati unaingia katika zoruba. Shadraki, Meshaki na Abednego nao wakasema, kama tunavyojua Mungu wa Israeli, kama tujuavyo Mungu wa Isaka, hatuwezi kamwe kuinamia miungu na kuabudu sanamu. Lakini walichochea mambo mengi ya mastaki, wakatayarisha furo ili kwamba waingie katika tanuru la moto. Vijana hawa wakasema haiwezekani, tutasimama kwa msimamo ili kutangaza uwezo wa Mungu. Walipowatupa ndani ya tanuru, nini kilichotokea? Wewe umejua, moto haikuwaunguza, lakini wale waliowachukua kuwatupa ndani ndio walioungua na wakafa. Walipoingia katika moto, Mungu mwenyewe ni moto. Alipowapokea watumishi walienda moto wa Mungu ndani yao, wakaingia katika moto, hakuna kilichoungua kwa sababu moto iko ndani. Wakaingia katika moto, nao ikaendelea kudumia tu, moto juu ya moto ni moto. Maisha ikaendelea ndani ya moto. Ndani yako mko moto, usiogope. Moto iliyo ndani yako itakulinda, moto iliyo ndani yako itakuepusha. Lakini kimbia dhambi, kimbia dhambi, usipite katika wingu nzito. Mungu akaokoa waliowatazama kwa mbali, wakaona wanaokuwa watu wane, walikuwa wametembea watu wane, waliona kwa sura walikuwa watatu, lakini Yesu ambaye ni moto alikuwa ndani anawapokea. Anasema hao wengine wadogo yangu, moto ingine midogo imefika, acha tuingie katika moto ili tutembee sisi tuko moto. Wakapona. Kilichotokea pale ni amri, tangu leo Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego njoo anastahili kuabudiwa. Ona, Mungu kutoka Kongo hataheshimika kama sisi tusipoonja mateso, kama sisi hatuingie kulia. Kinachotokea baada ya kulia, baada ya mateso, ndio kitaleta heshima katika dunia na katika taifa nzima. Acha tuteswe ili kwamba tufikie malengo ya Mungu. Nimetaka kumaliza, nitakusaidia kitu kimoja. Mateso yetu sisi haiko sawa sawa. Kuna watu wanaoteswa kwa njia ya hukumu kwa dhambi walizozifanya. Kama uko mtenda dhambi, umelipwa kwa kadiri ulivyofanya. Hii mateso nayo iko.
Na kuna wengine wanapata mateso ili kwamba waingie katika furo, wafundishwe na Mungu, waivishwe formation spirituelle, watoke wamekomaa kiroho, wamekomaa katika ngazi ya kiroho, wasimame kuwa watumishi ambao wamefaa katika huduma ndani ya shamba, ili kutangaza imani yao mbele ya watu na mbele ya Mungu. Sasa wewe uko unateswa, mateso yako inafuatana na nini? Mateso yako ni ya dhambi, na kama ni ya dhambi anza kukiri. Lakini kama asante kwa Mungu, sababu kama mateso yako ni kwa sababu ya wao upite mfuru, maana Mungu anajua wapi ataimaliza. Acha tuteswe, Mungu yuko anatupitisha katika jangwa ili tuende tukule asali Kanaani. Na hii ingine nayo utaisahau, itakuwa historia, utaihadisia. Hautafikia kula mema usipoonja jangwa. Kitakachokufanya wewe kutukuza Mungu kesho ni kwamba ulipitia mateso. Kuna watu ambao Mungu anasikia maombi, anasikia kilio, lakini kwa sababu ni furu hajibu, ananyamaza ili kwamba wafikie malengo, wajikute wamekomaa, wamepita, wamevumilia, wamesitawi mateso na machungu. Mateso ulio nayo haitakuwa, lakini Mungu ameshuka sasa kukukomboa. Mungu alikuwa anajua Israeli na alikuwa anawapa nguvu, lakini aliwaacha waende kwa utumwa ili kwamba waende wapate mateso. Juu wakati watapata mateso ndio waone mkono wa Mungu. Mateso yao ikiwa waliteswa, lakini ilikuwa na mwisho, kwa sababu Mungu ndiye alipanga ili wafundishwe na wakomae. Ninajua kama hivi na wako katika mafunzo ya Mungu. Watu wanaonisikia wako katika mafundisho ya Mungu. Waliyengangania vitu vyao wameviacha na kwenda mahali pengine, wako katika mafunzo ya Mungu. Waliyenyimana chakula hivi sasa nao wanaanza kuhitaji, wako katika mafunzo ya Mungu. Waliyeiba vitu vya wengine kwa sasa vitu vyao nao vimebakia, wanaanza kuviiba na wao. Mafundisho, lazima tuingie katika mafundisho, tuingie katika tanuru ili kwamba tutoke tumekomaa kiroho. Huko umesema nini wakati unaingia mateso? Watumishi wote walietutangulia hawakukana imani, hawakukana Mungu. Hata kama waliingia katika tanuru walisema sisi tutasimama kwa msimamo kama Mungu anavyoishi, lazima atatutetea. Kinywa yako iko natamka nini mbele ya Mungu wakati ya jangwa? Unakufuru au unalahani? Ulilahani unabii au umesema manabii? Jitahidi kufika mbele ya Mungu ili akusamehe ikiwa umemkosea. Ubakie uko tayari wakati wote kufanya kazi ya Mungu. Nimeshukuru sababu tumemaliza somo letu, na ikiwa tumemaliza, tulihitaji kuzungumza juu ya ukombozi, na katika ukombozi tuliona neno ambalo linasema Mungu amesikia kilio chako na ameona mateso yako. Hautakombolewa kama haulie, hauwezi kukombolewa kama hauteswi. Wakati mateso yako imepanda, sauti imefika. Ule aliyekuumba na mpango na wewe lazima afanye, akushughulikie ili akukomboe. Maombi yako maombi yangu, kilio yako kilio yangu, mateso yako na mateso yangu, Mungu ameyasikia. Ndio amesema neno sasa, anashuka ili kukuponyesha, ili kuniponyesha. Sasa uwe na imani ya kwamba na wewe utapona na mimi tutapona, sababu mateso yetu imefika mbele yake. Mungu wetu awabariki na atubariki sote, amen. Tunaombea wote ambaye Mungu unawajua walietusikiliza na kusikia neno lako katika jioni ya leo. Ulibariki hili neno na liwe na mafanikio. Wote ambao watakaolisikia walicheue ili kuleta mafanikio mazuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.